Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha almushahidun alkiram, assayidun wassayidat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalan usikum wa iyaya bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna alfawza ma'a almuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan wa in kana kasiya wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih jalla jalaluhu wala khaira fi man kana lillahi asiya. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, nichukue fursa hii ya pekee kwanza kumshukuru yeye Allah jalia kwa kuniwafikisha leo kupata fursa hii adhimu ya kuzungumza nanyi kwa mara nyingine tena, lakini pia na kumtakia rehma na amani Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika leo ni nazungumza kwa bashasha na furaha ya kipekee kwa sababu kuna i'lan, kuna taarifa tena nataka kuzungumza, ambazo taarifa hizi ni nzuri. Ndo pale tulipoambiwa innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Tulifanya safari ya dharura katika nchi jirani, nchi ya Kenya, upande wa Mombasa, katika harakati za kidaawa. Tulifika mpaka baadhi ya sehemu za vijiji kama Chumani, tukapitiliza mpaka Kilifi na tukatabaruku katika baadhi ya misikiti miwili mitatu. Lakini tumeona talab na hamu ya kusikiliza neno lake Allah imekuwa ni kubwa, na ukarimu waliokuwa nao watu wa mji huo. Mwenyezi Mungu ashushe baraka katika country yao pamoja na watu waliokuwemo humo. Lakini kama tunavyofahamu, mara nyingi ndege hawezi kuruka kwa ubawa mmoja, ni lazima awe na mbawa mbili. Na Uislamu vivyo hivyo una tib na taalim. Mara nyingi Uislamu una masala ya kutibia watu, lakini pamoja na kusomesha dini. Tuliyaona yote katika nchi ya Kenya tulivyofika. Wapo watu walihitaji dharura ya dawa kwa ajili ya nyoyo, na kuna watu walihitaji dharura ya dawa kwa maana kwa ajili ya miili, na yote haya ni yetu, wala hatubagui. Basi tukaona tuweke azma, sababu tunaambiwa iza azamta fatawakkal ala Allah, ya kwenda kufanya kazi ya da'wa liilai kalimatillahi wahada, kwa ajili ya kulitangaza neno la Allah peke yake. So Mtume aliulizwa kuhusiana na yule ambaye yuqatilu shajaatan wa yuqatilu riyaan wa yuqatilu hamiyatan, yule mtu ambaye anapambana anapigana kwa sababu anaonesha watu yuko na nguvu, na yule ambaye anapigana kwa sababu ana nguvu ni shujaa, au yule anayepigana lituhammi nafsak, kwa ajili ya kuihami nafsi yake. Ayun huwa fi sabilillah, katika wote hawa nani ambaye atahesabika ni mujahid sabilillah, yupo katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mtume asema atakayepigana likalimatullahi al-ulya, ili neno la Allah liwe juu, dini itangazike, basi huyu yupo katika njia ya Allah. Kwa hiyo tukaona tufanye ziara hiyo, tukaeleza maneno juzi, sababu tulipita kama kirama Mombasa kwa mara ya pili. Watu wengi wakasema mbona imekuwa fajatan, mbona ghafla umeingia siku moja umeondoka na umesema utarudi. Tukasema bado, lakini nafikiri sasa wakati umefika. Juzi tulieleza chachu ya maneno kidogo, tukasema hivi sasa insha Allah tuna safari tatu na tunashukuru mialiko yenu. Kuna safari ya USA, asanteni sana kwa kutukaribisha, hii ni alama ya imani. Kuna safari ya UK na yenyewe ilikuwa majuzi tuondoke, lakini imeonekana safari ya Kenya imekuwa karibu zaidi. Kwa hiyo insha Allah mara zote wale ndugu zetu wa UK tutafanya subira, tutakwenda Kenya baada ya mazungumzo haya, nafikiri ndani ya mawiki mawili insha Allah istidadi itakuwepo. Lakini kuna baadhi ya mambo nataka kuyasema kidogo. Nilisema kwa sababu mgeni ni kipofu na kaida wake ni mwenyeji, basi hatuna hasatan tunapojua. Tukasema watu mtupokee na itapendeza hata mkitupa ratiba kwa njia ya simu, baadhi ya masajidillah, misikiti ambayo tutaifanyia ziara, mpaka Lamu mpaka kila pahala, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pamoja na yote, najua katika masala ya dua, kwa sababu adua huwa al-ibada, maombi ndio ibada, ni lazima kabisa watu watahitaji, na sisi tumejinasibisha hasatan na dua. Kwa hiyo dua za infiradia zitapatikana pia. Hili nalo tulilisema wazi, hili nalo tulilisema wazi. Lakini pia adawau, baadhi ya masala ya dawa ambazo zimesibu katika athar, yani adawau mathurat, zile ambazo Mtume amezifanya tumezieleza katika dirasia, mutawaliati, vipindi ambavyo katika Bradhanawia mnaviona wenyewe. Tulisema inshallah ni lazima tutakuja tutaelezea pia masala hayo kwa taaluma yake. Basi watu wameona, tukasema pia ni vizuri watu wakatujulisha kwamba kabla ya kwenda huko basi shukeni sehemu kadhaa, kabla hamjafika huko sisi tupo tayari. Nimepata simu nyingi sana, imeonekana mahitajio ni makubwa, na tulisema si kwamba duati Mombasa hakuna, si kwamba walinganiaji hakuna, la, wako kibaru shuyukh, mashekhe kweli kweli kuliko hata sie. Lakini tunajua mara nyingine kila kufuli lina funguo yake. Na kwa nini tunakuja? Kwa sababu wataawanu ala albirri wattaqwa, tusaidiane katika kheri, tusisaidiane katika madhambi na uadui. Kwa hiyo wamefanya sana dawa asubuhi na jioni, siku zote, nasi tukashindilie humo humo. Hili ni jambo la kheri, Allah analipenda na tunayafanya kwa sababu tumeamrishwa pia, na ni sehemu ya kujenga mahaba. Yatazawaruna fiya, katika hadithi kudusi Allah kaeleza mengi, asema wako wapi wale ambao wanatembeleana kwa ajili yangu. Kwa hiyo kwa sababu kuna Waislamu ndio maana tunakuja. Taarifa ambayo nimeipata na nimeipenda, mwitikio umekuwa mkubwa kabisa kabisa kabisa. Lakini baadhi ya watu wakaomba ziara hususi za majumbani mwao kutokana na hali niliyoiona, natamani iwe hivyo, lakini itakuwa nafikiri si rahisi. Ila kikao hiki ni cha mwisho, kitakuja cha mwisho tena. Hicho cha mwisho kitaeleza amakin mawakif, kitaeleza sehemu ambazo tutapatikana, kama ni moja, kama ni wapi, ili iwe ni rahisi. Lakini pia tutapata ratiba baadhi ya misikiti. Nashukuru kuna mmoja amejinasibisha, naomba nimtaje jina kwa ruhusa zenu, amejinasibisha na kiongozi wa serikali wa upande wa local medicine. Huyu ni anahusiana na masala ya tiba za asilia, akijinasibu kwa nia nzuri kwamba Kenya nzima yeye hakuna mtu ambaye anaweza akampa mtu hata mzizi isipokuwa mpaka kwa ijaza yake. Ni cheo kikubwa sana, na Mwenyezi Mungu kama ndivyo hivyo amzidishie kheri, ambaye ni mtwabibu ndugu yetu huyu na Muislamu mwenzetu Mzimile Kaimu Idarusi. Nafikiri ni mtu maarufu sana, Mwenyezi Mungu amlipe. Kwa kweli huyu ameonesha nia thabiti sana, na kwa sababu anajua thamani ya walimu, thamani ya mashekh, hakutaka twende alimradi kienyeji yenyeji, pamoja Waislamu wapo, lakini anataka pia na serikali ihusishwe katika mapokezi yetu sisi. Hii ni roho ya hali ya juu na ni mapenzi makubwa sana. Tunaishukuru serikali ya nchi hiyo. Lakini baada ya taarifa hii pia insha Allahu khairi, kwa sababu nasi wako mashekhe wetu huku pia vile vile tutafanya kikao nao cha mwisho kupata baraka zao, dua zao, ijaza yao na miongozo yao, irshadati zao, kusudi tukipata instruction tusipate kuja kuharibu katika mji huo. Tunatamani au tunatarajia kuwa itakuwa ni furaha na safari ya baraka na furaha ya kheri. Ndugu yetu huyu alhamdulillah, ametupa taarifa hizo na atafikwa na wajumbe wetu insha Allah kabla ya safari haikuanza. Nitoe tu wito kwamba ndugu zangu, tupokeane kwa mapenzi makubwa, na sisi tunasema mtutume insha Allah. Sisi tutafanya dawa ya ijtimaia na infiradia mahma kana, mtu mmoja mmoja, ndo asili ya dawa, na kwa makundi makundi la basa la shaka. Kwa hiyo katika kila jambo tutumeni misikiti yenu. La mwisho la kuhitimisha, kwa sababu ni taarifa fupi hii, najua uongozi wetu wa kidini Baadhi ya mashekh utazungumza na wao, lakini si rahisi kila sehemu ya watu wenye mihimili mikubwa kupewa taarifa. Wale ambao ni maimamu, ni makatibu, ni manaibu imamu, ni waadhini, alimuradi wanafanya khidma katika msikiti, basi wasione tabu kwamba hawakupewa ilani hii. Namba zetu zinapita, wanaweza wakawasiliana nasi mapema ili nao tukawatia katika ratiba na katika ziara hii insha Allah. Tutazungumza mazungumzo ya kina mama, lakini nyuma ya hijab au nyuma ya pazia au kwa stara ya hali ya juu sana. Lakini pia vile vile tutafanya counseling katika nchi hiyo, hakuna wasiwasi, sababu watu wengi wamehasimiana. Lakini ikiwezekana pengine zikaorodheshwa na baadhi ya maudhuu zitakazokuja kuzungumzwa katika nchi hiyo, au zisitajwe, kwa sababu mara nyingine ukiwaona vile watu walivyokuwa na hali pale ndio unapata cha kuzungumza. Kwa hiyo mubasharatan niko na hamu ya kukutana na ndugu zangu wa Kenya, na wao nafahamu wana mapenzi na mie, kwa sababu unaona zamani walikuwa nikiwatania kwamba mtakuja kuwa mashemeji zangu, na hatimaye imekuwa basi mmekuwa wakwe zangu, wengine mmekuwa mashemeji zangu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nikome hapa na kupendeni sana kwa ajili ya Allah. Tukishatoa ujumbe wa mwisho sasa ni kueleza safari inaanza lini bado. Lakini wale watu ambao wengine wanatufuatilia kutoka nchi mbalimbali wasisite bado kututembelea wakasema tayari kuna safari ya Kenya, njoeni insha Allahu khairi. Bado nipo na sitoenda kimya kimya, na kama nitatoka nitaeleza, na hata kama nikiondoka mimi huku nyuma kuna mikono yetu tumeiacha, kuna khidma zinaendelea hapa, mikono yetu bado ni mirefu sana. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.